Kwanza labda niliweke vizuri hilo. Unajua hamwezi kusema kila jambo kila kitu unachofanya, na wapenzi wanayo haki ya kuona kitu ambacho si hawakutegemea ikawa. Labda niwaambie tu leo niliweke wazi kabisa, na ndio maana sasa Chama hatujaja naye. Chama anaumwa, Chama ni mgonjwa, Chama hata tunacheza mechi ile hakuwa anajisikia vizuri toka tumetoka safari. Alikuwa na flu na malaria, tuwe tumwambie acheze, lakini mwisho wa yote tukaona kwamba ni kuendelea kumpa mzigo ambao haustahili kufanya. Na kwenye haki ya mtu ni kuheshimu pia haki yake kama binadamu mwingine. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Na Chama hakuja kwa sababu ni mgonjwa, na hata kutoka kwake kulipelekewa, kutolewa kwake kulipelekewa na tatizo hilo, lakini hatuwezi kumtangazia kila mtu. Alafu tukubaliane, lazima chief coach anayo mandate ya timu yake kufanya. Hakuna mwalimu yoyote ambaye anatafuta anamkataa mchezaji mzuri. Hakuna, sijawahi kumuona. Wewe ukimuona hivi jua kuna sababu. Na sababu ndio hiyo niliyoisema. Chama alikuwa ni majeruhi, amini ni mgonjwa, na mpaka sasa anaendelea matibabu na yuko Dar es Salaam. Sio huyo tu, kuna wachezaji wetu ambao tumepata yellow cards kwa mujibu wa kanuni hawatacheza. Ukiwacha wale kina Banda na ambao pia ni majeruhi na Mzee Enoch ambao wameshaanza mazoezi. Huo ndio walisema. Nataka niweke wazi ili haya maneno ya nini yasiwepo. Ukweli ni kwamba mwalimu alitimiza wajibu wake, tuliongea na Chama, Chama alikuwa ni yuko kwenye hali ya kuumwa, na mpaka sasa hivi kuthibitisha hilo tumemwacha kwa sababu ana flu na malaria, kwa hiyo amebaki kule. Huo ndio uhalisia. Nafikiri nataka niliseme hili vizuri ili kila mmoja aelewe.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.